Vile nilitoka amemshikilia msichana. Sasa nguvu yangu ikawa kitoko. Sasa kumtoako tukapambana, ndio tukamtoa nje, tukatoka na huyu msichana nje. Sasa na mzee vile alisikia nduri kasiti, na mzee akatoka kwa nyumba, mzee akakuja akanifikia, tuko na yeye tunapambana, amekata mzee na panga, mapanga karibu ine hivi. Vile alimkata hivyo mzee akupiga nduru, ilivyo tu hivyo, nikawa tu hivyo.
Na nataka nishauri wanandoa pia na familia kwa ujumla ya kwamba kukitokea jambo lolote ambalo huenda ikawa watu hawajaelewana katika familia, watafute njia ya kutatua mambo yao kupitia aidha kwa sheria ama kanisani ama kwa familia, kuliko kuchukua sheria mkononi. Naamini ya kwamba huyo kijana sheria itaendelea kumwandama hata kama atachukua muda gani, sheria itamwandama na kwamba atachukuliwa hatua ambazo zinastahili.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Washington.